Umeinuliwa.
Achilia neema yako kwenye fahamu za kila mmoja tunapokwenda kusikia neno lako Roho Mtakatifu. Riko rabashata mandere bosaya koria bashanda rabosata mandere bokoria rika shanda rabokoria saka rika shanda rabokoria. Kila mmoja ingia kwenye maombi dakika moja. Rika shata rabakoria saka rika shanda rabakoria kora bashata mandere bosaya rika shanda rabasaya kora bashata mandere bosika. Ikemero ya uharibifu Tanzania, ikemero ya uharibifu Tanzania. Rika shandara bakoria rika shandara basata kora bashata mandere bosika kora bashanda rabokoria. Zilizowekwa kwenye ardhi, zilizowekwa kwenye ardhi, tunapasua hivyo viungo katika jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto mara saba. Ora bashata mandere bosaka ora bashanda rabakoria ora bashanda rabasia ora bashanda rabakoria saka ora bashanda rabasaya ora bashanda rabakoria saka rika shata rabakoria ndarabasaya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good All the times.
All the time. God is good.
Sio sisi tulomchagua Yesu bali yeye, bali yeye.
Bali Yesu alitupenda.
Karibu Eric.
Hallelujah. Makofi kwa Yesu.
Tabasamu. Tabasamu.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. God is good all the times. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Goti likunje kidogo. Hebu kunja goti moja kila mmoja. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hallelujah. Hebu tabasamu alafu ukae huko na tabasamu.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Wapendwa, magoti yamekunja. Magoti yamekunja wapendwa. God is good all the times. Ni Jumatano nzuri ambayo Mungu ametupa na anakwenda kufanya muujiza mkubwa. Wangapi wamemuona Mungu kwenye maisha yao? Wangapi wameuona uwepo wa Mungu ukibadilisha kitu? Yaani kila siku unayopiga inakuwa na hatua. Mungu anasema Ayubu anaondoka akiwa ameshiba siku, kumbe siku zinashibisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kitu ndani ya siku ambacho kikibadilika, ile siku inakuwa ina gain mpaka Ayubu anakufa. Mungu anasema Ayubu akaondoka akiwa mzee, ameshiba siku. Yaani kila siku ilikuwa ikimlisha kitu kipya. Ayubu alikuwa anabadilika. Yakobo anaondoka, Mungu anarudia neno hilo hilo, anasema Yakobo mtumishi wangu aondoka mbele zangu, anaondoka anakusanyika na baba zake, lakini ameshiba siku. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinashibisha. Ukashibe hii siku ya leo kwa jina la Yesu. Ukashibe siku ya leo kwa damu ya Yesu. Fungua Biblia yako, chukua notebook yako. Msomaji wangu nakusubiri wewe uchukue Biblia yako. Iko hapo tayari? Yes. God is good all the times. Namna ya kushughulika na ufahamu wako ili kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyoshughulika na ufahamu wako inabadilisha maisha yako, ndio kichwa cha somo. Tutakuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali, lakini yote yatakuwa yanaelekea kwenye ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Upo hapo ulipo leo kwa sababu ya ufahamu wako. Amina. Ulikubali kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya vile ambavyo ulimfahamu mwenza wako. Kuna mtu ulisema huyu fulani, hata kama nimekuwa naye na mtoto lakini siwezi kuendelea naye, huyu ataniua, kwa sababu ya ulivyomfahamu. Kuna vitu ulivyomfahamu ukajua hili ni time bomb, hili ni bomu na kuna siku litalipuka. Kwa hiyo ni muhimu sana madhabahu ikafundisha kuhusu ufahamu, maana hata wengi ambao unawaona wanaamuru vitu vinatokea na tunashangaa wanapata wapi nguvu, ni kwa sababu ya vile ambavyo wanafahamu. Mamlaka ambayo inaamuru inaachilia nguvu, alafu tunaona zinazirika kwa mwanadamu, kumbe ni kwa sababu ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, naomba ushughulike na ufahamu wangu. Ninapoondoka siku ya leo, nijengee msingi wa tofauti kwenye ufahamu wangu. Makofi kwa Yesu. Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Andiko letu la utangulizi linatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18.
Mithali sura ya 29 mstari wa 18 inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Niliamka asubuhi moja nikawa naomba, nikawa na maombi marefu, na Mungu akanionyesha ulimwengu wote kwa wakati mfupi, na yale maono yalikuwa yanaonyesha jinsi watu wengi walivyoacha kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi watu wengi walivyoacha kufikiria, na Roho Mtakatifu akaniambia ili muovu awafunge watu, ili muovu awakontrol watu, ni lazima ahakikishe wameacha kufikiria. Na mwanadamu anaacha kufikiria pale ambapo anaona fikra zake hazina matunda. Mara nyingi umefikiria biashara, mara nyingi umefikiria mahusiano, lakini vitu vimeishia, vimevunjika. Na unapozidi kukata tamaa, unaua picha ya ndani na maono yanakatika, unaacha kuona, unategemea mtu mwingine ama kitu kingine ama ushawishi mwingine uone kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu walikuwa na maono makubwa sana, lakini leo yale maono yamefutika kabisa. Yale maono hayaishi tena. Kwa sababu gani? Wameona na kuona na kuona, lakini hakukuwa na mwendelezo wala hakukuwa na tunda la kuona kwake. Ameona, ameonywa na kimetokea, kimemdhuru. Kwa hiyo ameacha kuendelea kuona, maana anajua hata nikiona mimi, kila ndugu zangu akitaka kufa anaonyeshwa na bado wanakufa. Kwa sababu ya kuona vile, nasema mfano, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndugu zangu kila wakitaka kufa ninaonyeshwa na bado wanakufa, mpaka nifika hatua ninaogopa. Kumbe lilikuwa ni jicho Mungu ameliachia ili uweze kuzuia vitu vinavyotokea. Kama utasimama kama muombaji, utasimama kama daraja na utaunga katikati ya mauti na uzima, kutakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unapokataa kuomba, unapokataa kuwa mwana maombi katika maono unayoyaona, unakuwa daraja lililovunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona watu wanaishi bila kujizuia ni kwa sababu picha zimekufa kwa ndani, sio kama wanapenda. Leo unapita kwenye kila unapoangalia, kila ukiangalia taarifa ya habari, taarifa ni mbaya, taarifa ni mbaya. Kuna mtu kashika shoka kampiga mke wake, kuna mtu kamshika shoka kapiga mwenza wake, ameacha watoto, mama amekunywa sumu, ameacha vichanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu picha ndani Kufa. Watu hawafikirii, wanaacha ushawishi ufikirie kwa niaba yao. Watu hawafikirii, kwa hiyo hisia zimekuwa ndio mwongozo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Daudi alikuwa anaiambia nafsi yake, e nafsi yangu. Unajua ni kwa sababu gani? Alikuwa yeye ndio anaisemesha nafsi, hakuiacha nafsi isemeshe yeye. Amina. Daudi anaiambia, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Kwa sababu gani? Nafsi inatakiwa iwe chini ya subjection yako. Wewe ndio uisemeshe nafsi kwamba nimesema nitaacha pombe, ninaacha. Kwa kuwa imeingia nguvu ya tofauti ndani yangu, ninaacha. Kuna simu naongea nazo sana zinanipotezea muda. Kuna marafiki wananiibia muda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ninapojitahidi kujitoa kwa ajili yao, ninaishia kuumia. Kila ninapojitahidi kuwa mwaminifu, inafika kipindi nakosa mimi wapate wao, lakini hawasimami kwa ajili yangu. Mpaka sasa hizi fikra zimepofushwa, unashindwa kujua kwamba wao ni time wasters. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaitwa kabisa time wasters, wapoteza muda. Au ni watu wanakuja kabisa kwenye maisha yako na dhumuni ni kupoteza muda wako. Dhumuni ni kuhakikisha unabaki vile vile, lakini wewe huoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea sura ya 4 mstari wa 11. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 11. Picha yako ya ndani ndiyo inayoamua maisha yako ya nje. Amina. Picha tunazoziona ndani ndizo zinazoamua maisha yetu tunayoishi nje. Hosea 4:11, nisomee msomaji wangu.
Inasema, uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema uzinzi na divai mpya huondoa nini? Fahamu za wanadamu. Kwa hiyo kuna roho ya uzinzi imeachiliwa duniani na ulevi wa simu ama ulevi wa video mbalimbali ama ulevi wa pombe ambao umesababisha fikra ndani zipofushwe. Kabla mwanadamu hajakata tamaa, picha ya ndani inaanza kufa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana promising future. Tulikuwa tunajua kabisa kwa jinsi alivyosoma, kwa akili alizonazo, huyu angekuwa mtu great sana, lakini ameenda ameenda ameenda, sasa hivi tunamuona amegota sehemu. Watu wanasema huyu alisomeshwa mpaka nje ya nchi, lakini nini kimekuja kutokea leo? Ghafla tu imetokea picha yake ya ndani imeuawa. Kumbe picha inaweza ikangofolewa. Ukiona sehemu ina vita sana, ni sehemu unayotakiwa kuwekeza sana kuiombea. Ule utakaso ukaingia, kila maombi ambayo nafsi yako inaomba ikawa utakaso wa nafsi yako. Unapolisoma neno la Mungu linakusanyika kama kitu ambacho hakijakaa sawa ndani ya moyo. Unapoomba kinasafirishwa kuja kwenye akili yako. Unapokuwa unaomba ni kama unavunja vunja, unavunja vunja, unatoa kilicho moyoni, maana unapolisoma neno linaingia moyoni. Biblia inasema akili za watu wale zipo katika mioyo yao. Yaani ndani ya moyo Mungu amedeposit kitu kinaitwa intelligence. Hiyo intelligence ndani ya moyo ili ifanye kazi kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wameshasoma vitabu vinaitwa How to be Rich? 5 Steps to be Rich. Principles of Wealth. Principles za kuwa tajiri. Pesa zako ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Principles of Wealth ni kweli ulizisoma na zikaingia ndani ya moyo, lakini kuna kitu kinatakiwa kichakate kutoka moyoni kuleta katika utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu namna ya kufahamu kitu usichokifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila siku nikimwambia Mungu, ninaomba roho ya ufahamu, ninaomba roho ya ufunuo, ninaomba roho ya hekima. Kila unapoiombea hekima, unazidi kuchakata unachokijua kuja katika utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wasomi wa vitabu ambao wamesoma sana vitabu na sasa vimewafanya wamekuwa desperate. Wanajua wameshasoma vitu vingi, wanajua vitu vingi, lakini havipo kwenye applicability. Vimekuwa inspiration kwa sababu havijatoka katika ule ujuzi alionao vikaja katika ufahamu. Kumbe maombi endelevu yanafanya unachokifahamu ndani kije katika uhalisia nje. Bwana Yesu apewe sifa. Unachokifahamu hakitoshi mpaka ufahamu kujua ambacho ukifahamu bado. Jamani, nimeeleweka? Waibrania 11 mstari wa 9. Ibrahimu kwa sababu ya picha ya ndani. Huyu ni Ibrahim. Hapa Biblia inawaelezea Of faith, watu wakubwa wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie mtu wa Mungu, sasa hizi Mungu anataka kuwainua watu, anataka kuliinua taifa, na kuliinua taifa Mungu anaanzia kwenye ngazi ya familia. Ngazi ya familia amekuchagua wewe, lazima kuna gharama utalipia. Gharama utakayolipa, kuna mtu humu ndani yeye atadondoka pepo, sio kila ndugu yake atadondoka pepo. Kwa kuanguka kwako, kwa kujua kwako, kwa kufunguka kwako, wengine wanapita kwenye nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema giza litaitanda nchi. Giza linalotanda nchi linaweza likamtanda mume wako, giza linalotanda nchi linaweza likamtanda mke wako, likatanda ndugu zako. Hii neema uliyoijua kwamba kuna nguvu za Mungu, sio wote wameijua. Sasa kuna mmoja ametangulizwa mbele kulipa gharama, yeye ataomba, yeye atafunga, yeye kuna kipindi hatalala, wengine watavuka. Huyo mtu Mungu anataka akawe na maarifa. Nikwambie mtu wa Mungu, kama we ni mtumishi wa Mungu uko huko nyuma, hii ni challenge kwako. Biblia inasema huko mwisho dunia itajawa yote na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia yote itajawa na kumjua Mungu. Kama unahisi utakuwa tu mchungaji wa kusimama wa kusema Yesu anarudi, umefeli. Kama we ni mtu yoyote huko humu ndani ambaye Mungu anataka akutumie baadaye ili kuwavusha watu, kujua tu kwamba Mungu anaokoa haitoshi. Kuna siri Mungu atakuwa anakufunulia mkiwa mmekaa wawili. Ndio maana shetani anapigana na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujasusa kitu, kabla haujasema kitu fulani na kiachilia, siendelee kufuatilia. Yaani kile kiwanja wanaluka kila siku wanakuja kushusha mchanga. Ninaacha kukifuatilia, maana kila nikienda kwanza kuna shoti zinapiga chini. Kabla haujakata tamaa kule, kinachotangulia kwanza ni taarifa inayoshambulia ufahamu wako kwa sababu ya ulichokiona ama ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekatia tamaa mali zao. Kuna watu wamekatia tamaa vita ambazo ilibidi wamebakiza kidogo kugonga na konzi waingie upande wa pili wapate breakthrough. Wameshakata tamaa, wanasema bora nife kwa sababu ya ufahamu. Kama ufahamu wako ukipiga hatua moja leo, kuna vita ulikatia tamaa unaenda kuishinda kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi hichi cha mwisho, anayeona sio nabii peke yake. Kila mtu anatakiwa aone. Amina. Kuna rafiki yangu pale nyuma ananishirikishaga jinsi Mungu anavyomuonyesha. Kuna mtu anamfuata kwenye ndoto na anamuelezea hatua kwa hatua anachotakiwa kufanya. Amina. Anamwambia mpaka anayetakiwa kumuombea, nenda ukaombewe na fulani, kimefanywa kitu kimoja mbili tatu. Tulipokuwa kwenye tatu kavu zilizopita zile, kuna mtu alikuwa anaomba kwenye ile kona, na nikanotice toka tunaanza kuomba mpaka tunamaliza alikuwa anaomba sana. Nikwambie, ukiacha kuona, appetite ya kuomba pia inakufa. Ukiacha kujua kwamba kuna majibu yanayotarajiwa, hakuna tena haja ya kuendelea kuomba. Mahusiano ya Mungu na wewe yanaweza kutingishwa kwa kutokuona. Kwa sababu hauoni, unahisi Mungu pia hakuoni. Kwa sababu hausikii, unahisi Mungu pia hasikii. Mungu anasemesha watu wengi, lakini sio wote wanasikia. To hear God, you must be near God. Amen. To hear God, you have to be near God. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nisomee Waebrania 11:9.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 9 inasema, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim amezaliwa kama ambavyo tumezaliwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, katikati yetu kuna wazao wa dawa na kuna waliokuja, si ndio? Na kuna ambao mlizaliwa hapa ambao Mungu atataka pia muondoke, simple. Hapo kipamekuwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazao hapa ambao Mungu anakuambia sasa, mwanangu, nataka ukajihusishe na uvuvi wa sato, uhamie Mwanza. Dada na miwani pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema uende zako Mwanza ukavue sato, ujenge gorofa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa anaishi kwao na Mungu akamwambia Ibrahim, toka hapa, akiwa Iraki, anamwambia toka hapa Iraki uende katika nchi ambayo baadaye, yani unapoenda sasa hizi utakuwa mgeni. Kwa sababu gani? Wewe ndio una taifa ndani yako. Sijui kama naeleweka. Taifa litakalozaliwa kule liko ndani yako, lakini sasa hizi kuna makabila kule yako 6.
Myebusi, kuna Mkanaani, kuna Mgirigashi, kuna Mhivi, kuna Mwamori, kuna watu wanaishi mule ndani. Sasa hizi utakapokwenda utakuwa kama mgeni, lakini huko baadaye utakapoongezeka nitakupa lile taifa. Pale pale Mungu alipoongea, picha ikazaliwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa kuabudu, ndio maana tunatamani sana kupambana kwa kila namna upande wa praise huku uwe so powerful, maana hao ndio wanaweza wakasababisha wewe kuzaliwa picha ndani yako. Ukiwa katika kuabudu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika kuabudu, Mungu anaweza akaingiza picha ndani yako. Akishaingiza picha ndani yako, unaweza usijue unapokwenda. Wacha nikwambie, Ibrahim alikuwa ajui anapokwenda, lakini alikuwa anamjua anayempeleka. Amina. Alikuwa anajua kwamba anayenipeleka atazaa kitu kutoka kwenye picha aliyonionyesha ndani. Kwa sababu ya ufahamu, lazima ujue ulipokuja kanisani, ulipokuja kwenye ibada, ambacho unataka kumwomba Mungu ameshakijibu. Biblia inasema Danieli alipotia nia tu, Mungu akayajibu maombi ya siku 21 mtu alipotia nia. Kwa hiyo alipokuwa anaomba, Mungu alikuwa ameshasikia na ameshatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha wewe kufika na kukaa kwenye hicho kiti, maana yake Mungu ameshasikia haja ya moyo na anakwenda kuitimiza. Tunapoomba mwishoni, Mungu anapoachilia nguvu, maana nyingine ni udhihirisho ili jicho lako liamini. Maana anasema miujiza ni kwa wasioamini ili waamini. Neno la Mungu likisema hivyo, anamaanisha kuna ishara inabidi waone baadhi ya watu ili wazidi kuamini. Lakini kitu kimeshazaliwa. Mungu anataka ufahamu wako ukasababishe jicho la ndani lione. Nihadisie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nihadisie mimi kwa sababu gani? Tafsiri za ndoto zinatokana na ufahamu wa rohoni. Amina. Biblia hii hii ndio imeshafungua mafumbo yote, inasema maji ya bahari ni maisha ya kidunia. Kwa hiyo ukiota maji ya baharini, nilipokuwa natoka tu kuokoka, nikaona televisheni ya taifa ya hapa hapa, lakini nikamwona mtumishi asiye wa taifa hili ametokea kwenye television, ananiambia Yusto, kwa jina ananiita Yusto, waache watu waite mama mama, mimi na wewe tuite jina la Bwana. Alipomaliza kusema hivyo yule mtumishi, nikafumba na kufumbua, nikaona yeye ameondoka, alafu nikaona mbuzi wawili weupe wanatoka baharini. Nikawa sikuelewa yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Hapo niko katika hatua za mwanzoni kabisa, nikawa sikuelewa. Nikaja kumuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia wito wako na wito wa uliyemuona kwenye hiyo television ni wito mmoja. Ulipoona television ya taifa lenu ni kwamba Mungu amekuitia kwanza taifa hili na wito wa dunia nzima, lakini roho ambayo itashindana na wewe ni New World Order, roho ya shetani. Ukiona mbuzi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mbuzi hayuko submissive, ndio maana amefananishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kufuga mbuzi. Wafugaji mpo? Unamvuta kwa nguvu sana, lakini atakapofika pale anapoenda anakula kwa furaha, wakati alikuwa anagoma kwenda. Kwa hiyo unaposikia Yesu amefananishwa na mwanakondoo ni kwa sababu kondoo yuko submissive. Ndio maana ya hayo mafumbo. Kondoo ni mtii, kondoo hahitaji kusukumwa, lakini mbuzi anahitaji kidogo miereka. Kuna kipindi hataki kukanyaga maji, kuna kipindi anakuwa mbishi, kuna tabia tabia kama za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nafuga mbuzi, nikiwa nakuja kwenye tatukavu hapa alinipiga kichwa hapa, nikaja na kidonda, lakini sikusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akanifundisha kupitia mbuzi wangu mwenyewe. Ndio maana unasikia spirit ya shetani inafananishwa vile. Ukiona maji ya bahari, maana yake maisha ya kidunia. Kuna watu wameshawahi kuota maji ya bahari yamefika mpaka hapa. Mungu anakwambia ninatamani kukutumia, lakini udunia umekuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufahamu wako juu ya Biblia unasababisha kila ndoto isiwe fumbo. Kwa nini hata kuna watu wanaota ndoto moja inakuja part 2, inakuja part 3, inakuja part 4? Ni kwa sababu ya namna ambavyo ulienenda siku ilikuwa tofauti na Mungu alivyotaka. Kwa hiyo vitu vyote ulivyofanya vinarudi reverse. Unasema nikilala naota ndoto nyingi nachanganyikiwa. It is about ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuombea ufahamu. Wakati naomba juu ya hili somo, Mungu akaniambia unapoachilia maarifa juu ya watu ambao mioyo yao haina ufahamu, yale maneno yanakuwa kama mvuke. Watayaandika kweli, watayanakili, lakini hawatafanyia kazi. Kwa sababu gani? Sijatia roho ya ufahamu ndani yao. Kwa hiyo leo tunapoiomba roho ya ufahamu iwe juu yako, ikawe ndani ya huo moyo, maarifa kidogo yanakuwa kuvuka kwingi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anahitaji maarifa kidogo tu kuvusha familia nzima, na kuna mwovu anahitaji neno moja tu akusababishe kila kitu chako kiharibike. Anaweza akaachilia neno moja tu. Ulikuwa na furaha sana, akakwambia sikiliza nikwambie, mimi ndo wananiita kisu kinachokata sehemu zote mbili. Ukivuka mwezi wa 7 mimi sio mwanaume. Halafu anaondoka. Akiondoka vile, kinachokuwa wewe ni ile taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na feedback ya yule mtu unayoisikiaga sikiaga huko inasababisha alichokisema kizae hofu kubwa kuliko kile ambacho kinaweza kutendeka. Wako watu wengi wameshatishiwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni dalili kwamba haujapata baadhi ya taarifa sahihi kuhusu wewe ni nani na nini kiko ndani yako. Kuna ukuu huko ndani yako, kama ukibahatika kuiona hiyo picha kwa ndani ikatoka kwa nje ukaitazama, hofu inakatika mara moja. Maana unajua hata hapa ninaposimama wale naowaogopa, laiti wangejua kilicho ndani yangu, hao wenyewe ndio wangeogopa. Lakini kuna watu katikati yetu ambao ni wakuu sana, akisimama ataogopa. Kwa sababu gani? Hajaona picha ya ndani. Picha nyingi za ndani zimeuawa. Watu wengi wa Mungu wanasikia sauti, wameacha kuona. Kuona kuna nguvu kubwa sana, ingawa kusikia ni muhimu, lakini lazima uone. Anasema niliyasikia maneno yako, sasa nimeona kwa macho nami nimeogopa. Kumbe kuona kunaweza kukazaa hofu ya Mungu ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayafungue macho yako ukaone kwa jina la Yesu. Mungu anapambana sana na fahamu zetu, maana hataki tukaone rohoni. Kama una vita ya ufahamu leo ukaishinde kwa jina la Yesu. Unaposikia deliverance inapoachiliwa, kitu cha kwanza deliverance inachofanya inabadilisha ufahamu. Amina. Ukiona umeombewa, mapepo yametoka na bado kuna hofu inakunyemelea, ile hofu inatafuta kutengeneza mlango kwenye ufahamu ili irudishe kitu kwenye hekalu ambalo ni mwili. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kuombea ufahamu, na zile siku tatu tutaenda kuombea ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Una amani na hilo? Waefeso 1:18. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Natamani kila mmoja afike hapo afu tuusome wote.
Waefeso.
Subiri kidogo, subiri kila mmoja afike. Natamani kila mmoja afike hapo. Tumefika wote. Kuna mwenyeji amemleta mgeni, mgeni ana Biblia, mwenyeji wangu. Mungu akupe Biblia. Haleluya. Tamani kila mmoja awe na Biblia hadi kopi. Kila mmoja amefika, tusome. Naomba tuende 1, 2, 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamesoma kweli? Watu wa Mungu, Biblia ziko wapi? Jitahidi uwe na Biblia jamani. Amina. Kuna sehemu ukienda ukiambiwa ulete mbuzi mwekundu, si unaona unavyochangamka? Yes. Ukienda kule unakuwa mchangamfu, unaambiwa leta mbuzi mwekundu asiye na doa. Na mbuzi ni adimu, unatoka hapa unaenda Singida, Singida unapanda zile gari za Itigi unaenda kumchukua. Kwa hiyo ninaomba uende duka liko Palm Village, si ndio? Palm Village opposite kuna duka linaitwa Soma Biblia. Naomba uende ukanunue Biblia pale, itakuwa ni sadaka yako kwa Mungu. Amina. Jitahidi kusoma, maana tumeanza safari ya kutafuta ufahamu wa tofauti. Amina. Tunatafuta kuwa na fahamu za tofauti. Mungu anataka ukawe na taarifa. Unapoombewa uwe na kumbukumbu, sio kama hazirudi. Kumbukumbu zinarudi, ila kinachofanya kumbukumbu zipotee tena, kumbukumbu zinalelewa na taarifa. Amina. Kumbukumbu zinalelewa na taarifa. Unapozidi kuingiza kitu kipya, ndio maana kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Smith Wigglesworth. Yeye hajawahi kusoma toka kuzaliwa. Alipomwoa mwanamke anaitwa Pauline. Pauline akamfundisha kusoma kupitia Biblia. Yule mtumishi akaandika na vitabu, lakini yeye hajawahi kusoma vitabu vya wengine. Amesoma Biblia, ameweza kuandika vitabu. Biblia ni neno la Kiebrania linamaanisha biblo. Biblo is a book with books.
Ndio maana yake ni kitabu chenye vitabu, ndio maana ya Biblia, ni kitabu chenye vitabu vingine ndani. Ndio maana unaona humu ndani vimekusanyika Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa ndani ya hichi kitabu kuna kitabu chako pia. Maisha yako mpaka hapo ulipofika ni kitabu. Kuvuka kwako ni sababu ya mwingine tena kuwa inspired kuvuka. No matter what situation ulionayo sasa hizi ni maombi ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali ulionayo kuna mtu saizi anaiomba. Amina. Amina. Tutangulize shukurani kwenye maombi yetu. Lakini kwa nini mioyo yetu inakosa shukurani? Kwa vile ambavyo tunafahamu kwamba hapa nilipo nimekwama, hapa nilipo nimekwama, na kila siku tumekuwa tukikiri mkwamo, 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 na kila tukitoka kuombewa tunahisi tumekwama. Bwana Yesu apewe sifa. Epuka sana sehemu ambayo utakwenda watakuwa wanakuhubiri madhaifu, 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 madhaifu. Utakuwa ukimfuata Mungu kila siku kiudhaifu. Lakini ukifika sehemu ambayo wanakutajia, wana spot out udhaifu, alafu wanakuambia jinsi ya kuvuka, kaa hiyo sehemu, maana Mungu wetu anapingana na makuhani wasio na maarifa. Kuhani sio anayesimama tu madhabahuni. Hata wewe uliyechaguliwa kwenye familia kuipresent mbele ya Mungu, wewe ni kuhani, na kama utakuwa hauna maarifa, Mungu atakupinga. Kuna watu wana maarifa ambayo yameshajaza mioyo yao, yanatakiwa yatoke yaingie ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi cha nyuma, kuna kitu kilikuwa kinasemekana kinapita, kinaitwa popobao, kama mnakumbuka. Kimepotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kimepotelea wapi? Ni taarifa iliyokuwa inatoka kuzimu ili kuleta hofu kwa watu. Ni ufahamu uliokuwa unaingizwa kwa watu ili kuleta aina fulani ya hofu, ili shetani atumie jeshi lake kuoperate katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna kitu kinaitwa panyarodi. Yawezekana vibaka ambao wanajikusanya, wanajimobilize, wanaiba, walikuwa hawaitwi hivyo, lakini kwa sababu ya taarifa wamepata nguvu, na leo watu wanaanza kuhofia panyarodi kutembea barabarani kwa sababu ya taarifa. Taarifa inaweza kuamua uhuru wako, taarifa inaweza kutengeneza gereza lako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka kwenye ibada hii, toka na taarifa ya tofauti, ili unapotembea njiani ukajue kwamba wewe ni ubalozi ambao Mungu anauangalia ashushe vitu vyake. Wewe ni bakuli ambalo Mungu analitumia kubebea kutoka kizazi mpaka kizazi. Kuna utukufu anaubeba, anaupeleka sehemu. Kuna vitu Mungu ana kiu ya kuvionyesha kwa watu, na kama hatutakubali kubadilika kwenye fahamu, atachagua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ambaye unamuona anafanya ishara na ajabu ni kwa sababu ya taarifa. Ufahamu ulibadilika kwa sababu ya alichokijua. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wakorinto wa pili. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Kitabu cha Wakorinto ama miungu mingine kwenye Biblia. Ukiona Bwana imeandikwa kwa herufi ndogo kwenye Biblia, ni Bwana mwanadamu kama mmiliki wa mtumwa, amina, ama mmiliki wa mfanyakazi ama mtu mwenye cheo. Ukiona popote kwenye Biblia Bwana ya herufi kubwa ni Bwana Mungu. Kwa Kiebrania wanasema Elohim, amina. Kwa hiyo hii Mungu unayoiona hapa sio Mungu ambaye tunamwabudu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Ipigie Biblia yako mstari, inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini. Maana yake nini? Maana yake fikra zina jicho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona leo watu wako tayari kufanya kitu chochote, wako watu na wewe labda unawajua, wanasema hii kauli imeanza kutembea saizi, ni bora tu nizae maana umri unakwenda, naona ndoa inachelewa. Ni kwa sababu fikra ndani ina jicho ambalo lilipandwa ukungu kwanza, ukungu ukapata nafasi, yeye akaona ni sawa, hakuwahi kuchukua muda akaombea jicho la ndani ya fikra. Na yule Mungu wa dunia hii akijua kabisa kwamba Mungu wa kweli anakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye hii dunia, anapofusha hizo fikra ndani. Hiyo fikra ikishapofuka, anajua hakuna hatua utakayopiga. Katika ulimwengu wa roho tuna jeshi kubwa la watu ambao sasa hizi wamekaa mguu sawa, wanasubiria mtu apige hatua, wapige na wenyewe hatua. Wanasubiria dada fulani maarufu waweke aina fulani ya kucha, na wao wakalipe gharama yoyote waweke ile aina ya kucha. Wanasubiria dada fulani mwenye ushawishi abadilishe nywele, aweke rangi fulani kwenye ile nywele, na yeye abadilishe nywele. Bwana Yesu asifiwe. Wanasubiria fulani Mpaka juu na wenyewe wafanye. Na hichi kitu kimeelekea, Bwana Yesu apewe sifa, kimeelekea mpaka kwenye makanisa. Wanasubiria mmoja afunuliwe na Mungu, wote waone kwa niaba yake. Mungu anataka kila mmoja akawe creative, maana uumbaji haujaisha mpaka wewe uumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hii ni sehemu ya sindano, si ndio? Hapo unachoma, ikiwa inauma unakwenda. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nilituma message group juu ya kupaka rangi kichwa. Amina. Vizuri, Mungu anataka ujue ili unapofanya maamuzi ufanye ukiwa unajua kwamba unapopaka rangi kichwa chako una transfer what you know. Leo tumekuwa tuna idadi kubwa ya watu ambao wanamsubiria celebrity mmoja afanye kitu kwa niaba ya wote na wao waigize. Kuna lyrics zimeingia ndani ya watoto wetu jamani. Kuna watoto wadogo wanaimba lyrics za mauaji pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaimba lyrics ambazo zinapanda mbegu ndani yao. Angalia ni lini mtoto wako aliwahi kuimba tenzi yoyote ya rohoni. Leo umeona praise hapa wamechagua nyimbo ya tenzi ambayo hawaijui. Kuna muda wako wanaamua na mimi naangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini praise ichague nyimbo ambayo haijui? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini praise ichague nyimbo ambayo haijui? Hatuna maandalizi. Wazazi wenzetu wana madrasa, watoto wao wanasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Wakristo, ni lini umewahi kukumbuka mtoto wako kuja Jumamosi, kuja Jumatano, kuja Ijumaa, akajifunza neno la Mungu, akajifunza baadhi ya nyimbo, akarudi nyumbani akasema ni ujumbe wa Bwana, haleluya. Basi unaona unafurahi kwa sababu mtoto wangu amejua nyimbo mpya. Lakini kuna lyrics anazisikia kwenye school bus kwa sababu anayeendesha ni mjumbe wa shetani pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lyrics anazisikia akiwa barabarani na zinaingia, nyimbo zinaingia, na maana nyimbo ni spirit kabisa. Nyimbo inaweza ikakuvusha, nyimbo inaweza ikakukwamisha, nyimbo inaweza ikakuingiza kwenye mahusiano, nyimbo inaweza ikakuvunja moyo, nyimbo inaweza ikakushushia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo dunia imefanyiwa maamuzi na mmoja anayesaidiwa kuwaza na shetani. Wakati Mungu ananionya haya maonyo, akaniambia, Yusto, usiwafuate wasiojua njia. Kuna watumishi tumewapima kwa kiwango cha kukusanya kwao watu. Anavyopendeza na anavyosimama kwenye watu wengi, tunajua anaijua njia, kumbe na yeye amepotea. Unamuiga kuvaa, unamuiga kutembea, unamuiga kuhubiri, unaiga slogan zake, lakini kumbe Mungu anatamani tukamwige Kristo. Unafikiri Mungu alishindwa kuacha kamera, kutengeneza kamera toka kipindi hicho ili tuone picha ya Yesu, lakini amemfanya Yesu kuwa maandishi ili yaishi kwenye ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, kuna watu wamechongwa na imeji zao zimebaki mpaka leo na waliishi kabla ya Yesu. Mzee wa kanisa watanikumbusha kama nimekosea. Plato na Aristotle waliishi kabla ya Yesu au baada? Ni kabla, tena mara nne nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wana wachongaji ambao wana uwezo wa kukupapasa hivi uso, wakamaliza wakachonga exactly kama ulivyo. Kile kinyago unachokiona cha Socrates, yule tunamuita Socrates, Wachaga wanaita Socrates. Yule anaitwa Socrates, kuna image yake imebaki. Kwa nini haikubaki image ya Yesu? Kwa sababu image ya Yesu inabidi iwe sura yako wewe. Ufahamu unapozidi kuwa transformed, unazidi kumfanana Kristo. Yesu hafanani na vile watu wanavyohisi. Yesu anafanana na maarifa yake. Maarifa yake yanapozidi, unazidi kuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja ambaye aliamua katika maisha yake akadownload na maneno ya kwenye Biblia ambayo yanaongelea kitu kimoja tu, yanamuongelea Yesu peke yake, akawa anayasikiliza na kuyasikiliza na kuyasikiliza almost mara 5,000. Anafanya vile kwa sababu gani? Anachukua ile spirit of Jesus anaitransfer ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anaitransfer ndani yake kwa sababu gani? Kuna umbali anataka kwenda na huyo Yesu, sio kwa ajili ya watu. Kuna watu wanamtafuta Mungu kwa ajili ya watu na kuna watu wanamtafuta Mungu kwa ajili yao. Mungu anataka wanaomtafuta yeye kwa ajili yao, kwa ajili ya kwao wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka personal relationship na wewe, sio professional relationship. Amina. Nimeeleweka watu wa Mungu? Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu tena cha Waebrania. Bwana.
Waebrania 11:8. Kitabu cha Waebrania 11:8.
Waebrania 11:8 nayo inasema, kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Akatoka.
Asijue aendako.
Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika, akatoka aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi wake, akatoka asijue aendako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya kuwa na confidence ni picha ya ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna umbali Mungu atatembea na wewe kwa sababu ya unachokijua, na kuna umbali hauwezi kufika na Mungu kwa sababu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hasafiri na mtu asiyejua anasafiri na nani. Kwanza anataka akujulishe yeye ni nani. Ndio maana kabla Musa hajapewa mandate ya kuwatoa wana wa Israeli, alipewa nguvu kwanza ya kufanya ishara. Akaambiwa tupa nyoka chini. Alipotupa fimbo chini, Biblia inasema fimbo ikageuka nyoka. Musa hakuwa anajua kile kitu. Biblia inasema Musa alikimbia mbele za Mungu. Kwa nini alikimbia? Maana hajawahi kuona. Lakini yule yule nyoka alipochukuliwa, ile fimbo ikatupwa mbele ya Farao. Farao hakukimbia. Kwa sababu gani? Maana yake ni hii, Farao alikuwa amezoea kuona hiyo miujiza kupitia kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Alipotupwa tu yule nyoka, Farao akasema hichi kitu kimeshawahi kufanywa kama hichi humu ndani, hata kama sio hichi. Akaita waganga. Waganga walipofanya hivyo, akawa hayuko moved ndani. Lakini kwa nini Musa aliendelea kuwa na confidence? Kwa sababu kuna ishara ilifanyika zaidi ya ile, na Mungu alijitambulisha kwa jina. Kwa Ibrahim, kwa Isaka na kwa Yakobo, Mungu alikuwa anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mara ya kwanza Mungu anajitambulisha kwa jina, alijitambulisha kwa Musa. Akamwambia unaitwa nani? Akamwambia ninaitwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako na mama wanaweza wakawa waliongozana na Mungu, hawakumjua kwa dimension ambazo utamjua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Labda baba yako aliokoka na alikuwa moto kweli, alikuwa very genuine man. Mungu anapoachilia nguvu ya Yesu Kristo ndani yako ya kukubadilisha maisha, Yesu anapoingia anaachilia kitu pia ndani ya fikra, anafungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unalala unaota alafu ukumbuki ndoto? Swala lingine sio tu kusaulishwa na shetani, ni fikra, ufahamu. Utakapoingia kwenye kuombea ufahamu leo utakumbuka ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo ombea ufahamu wako, utashangaa unazikumbuka ndoto. Iko miujiza mingi imekwapuliwa kwa sababu kuna ufahamu tumeukosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufahamu ukiupata, muujiza ukiachiliwa, utajua tu sio tu wa kuudaka, lakini ni wa kuulelea na kuuishi. Maana kitendo umeshatamkwa, umeshaingia ndani yangu. Kuna neno la Mungu tutakuwa tukilitamka kila mara, kila mara, kila mara. Ni kwa sababu gani? Tunalitransport kwenye spirit yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko liko Luka 4 mstari wa 32. Binafsi nimelisoma zaidi ya mara 6,000. Nalisoma tu. Napita pale, napita pale, napita kwa sababu gani? Ninalitransfer kutoka kwenye Biblia kuingia kwenye spirit. Nimelisoma countless times. Yohana hiyo 17:17 inasema watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Hilo andiko naliweza nikalisoma mpaka moyo wangu ukawa unaliimba. Kwa sababu gani? Ninalitoa kwenye Biblia naliingiza kwenye spirit. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ina maana kiwango chako cha amani kinaweza kuamuliwa na unavyomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue sana Mungu. Kuna watu wanapambana na amani kuanzia Januari mpaka Disemba. Tukisema kwenye ibada tabasamu, Kwa sababu gani? Umeanza mpaka kuudhulumu mwili wako binafsi. Unahisi kama ukitabasamu kuna kitu hakitakaa sawa. Unaambia kabisa kwamba sasa nitabasamu kwa nini wakati kihalisia mimi hapa na hasira? Kiuhalisia kuna kitu kilicho sawa. Mchungaji anasema na hichi kitu ni cha kiroho, tabasamu. Kuna watu wa kutabasamu. Umejikasirikia mpaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akimbie pale niwashie taa. Umejikasirikia mpaka mwenyewe. Tusijikasirikie wenyewe watu wa Mungu. Mchungaji akisema tabasamu, tabasamu. Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndipo mema yote yatakapokujia. Kuna mema yanakataa kuja kwa sababu hatuna amani. Yakija yatakuwa kifungo. Watu wa Mungu, kuna watu humu ndani wanaomba hela, wenye hela wanaomba amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako kwenye ndoa wanasaga meno, wanasema laiti ningekuwa sijaolewa mpaka leo ningekuwa mbali. Alafu kuna binti yuko nje ya ndoa anasema laiti ningekuwa nimeolewa sasa hizi ningekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Upofu wa ufahamu ndio umesababisha watu waione ndoa kama kitega uchumi. Amina. Kuna wimbi la watu leo halijaolewa, linajua likiolewa litatusua. Bwana Yesu apewe sifa. Linahisi likiolewa maisha yatanyoka. Let me tell you, marriage is not a job opportunity. Utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe namna tunavyofikiria. Amina. Tubadilishe namna tunavyofikiria. Kipindi cha nyuma kama miaka 10 iliyopita tulikuwa tuna msichana wa msaidizi wa kazi ya nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yule dada kuna siku alitumwa dukani na mama yangu. Alipotumwa, tulikuwa tunakaa Sinza kipindi hicho. Alipotumwa akakutana na rafiki yangu mmoja, wakaongea. Aliporudi huku nyumbani akaniambia, kaka Yusto, nimekutana na kaka anaonekana ana uwezo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Anaonekana ana uwezo uwezo. Kaniambia atanitafutia kazi TANESCO, kaniambia atanipangia, kaniambia alinitajia hadi kama 3 hivi. Nikamwambia amefananaje? Akanielezea alivyo. Aliponielezea nikajua tu ni fulani. Nilipotoka nje yule bwana akanikamata. Akaniambia, "Hey Yusto, mfanyakazi wenu ndio yule." Nikamwambia, "Aisee, nimempenda sana." Bwana Yesu asifiwe. Mimi naye najua maisha ya yule mtu na ahadi alizozitoa. Siri ni ya kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tumewatemu wana uwezo uwezo kwa sababu ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameloga ili kumpata mtu fulani kwa sababu ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishampata kwa kule kuloga, nikwambie mtu wa Mungu, gharama ya kukipata na kukitunza kitu ambacho umekipata nje ya Mungu, unatakiwa ukae nje ya Mungu kukitunza. Wengi wametamani kutoka nje ya uwepo wa Mungu wakafate kitu ambacho kipo ndani ya picha zao, alafu wahisi watakilelea kimungu. Mungu hachangamani na uovu. Anasema angamiza vyote. Maana yake nini? Ninavyo vya kwangu, nina serikali yangu, na serikali yangu ina bajeti yake. Ninaweza nikabajeti kwa vyote, nikavijaza vyote na nikafanya vyote. Serikali ya Mungu haichangamani na uovu. Anasema kila aliitiaye jina la Bwana ajitenge na uovu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna watu wamerush kwenye sehemu ambazo walitakiwa wangoje waisikilize sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikichelewa, Biblia inasema moyo huugua, lakini kumbe kuna kipindi sio Mungu aliyechelewa, ni wewe ulichelewa kufungua sikio lako. Kila siku tunafundishana mahali hapa kwamba uchungu unapofusha jicho la ndani. Kuna watu walipoachilia uchungu na sura zikawaka nuru, wakapata vibali, wakapata palipa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe uchungu unapofusha fikra zako. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Maana yake fikra zinaona na fikra zinaweza zikakuamulia pa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia, jaribu kuomba kabla ya kusoma. Mungu anaongea na Hagai, anamwambia ndoto yako itakapokawia ingojee, maana haitasema uongo. Umeelewa maana yake? Maana yake ndoto inaweza kuongea. Amina. Ndoto inaweza kuongea. Mimi nina notes kwenye simu yangu, nimeandika ndoto zangu zote. Kila nikiziota naziandika, kila nikiona maono nayaandika, alafu nayaangalia yanatimia lini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kumsanifu mwanadamu akamwonyesha maono yasiyotimia. Nilikuwa nafanya field Muhimbili, nikaenda kumwombea mtoto mmoja. Nilipomwekea mkono kifuani, nikaona mishipa ambayo inasababisha mapafu yaweze kupumua hayafanyi kile. Nikataja kwenye maombi. Mamake akaniambia, umejuaje? Hiyo ndio shida ya mtoto. Nilichomjibu yule mama, niliambiwa na Roho Mtakatifu, nikamwambia mama, Mungu hamsanifu mwanadamu. Mtoto wako amepata shida. Yule mama ambaye tuko naye group na nadhani najua amemtibu mtoto kwa milioni 600, Milioni 260. Amekopa kila sehemu, amefanya kila linalowezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule mtoto sasa hivi amepona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amepona kwa sababu gani? Mungu hawezi akatuonyesha kitu ambacho kimemsurprise. Hakuna situation duniani ambayo inamsurprise Mungu. Hakuna situation inayomshtua kwamba huyu mtoto nimekuonyesha mishipa hii siwezi kuiponya. Akishakuonyesha vile, kuna maono tumeshindwa kuyainterpret. Baada ya kuyaona, Mungu anataka ukayatamie kwenye maombi, umuulize what is the way out. Haya maono ni chumba ambacho kipo nje, nikifika nikachukua nikarudisha huku ndani, mambo yatakaa sawa. I want to know the way out. Bwana Yesu asifiwe. Show me the way. Mungu atakuonyesha. God is good all the times. Naomba ufungue pamoja nami Kutoka 12:33 kwanza. Nisomee 33. Kutoka 12:33.
Kutoka 12:33 inasema, Wamisri nao wakahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 12 mstari wa 33 inasema, Wamisri nao wakahimiza watu kuwatoa katika nchi haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Upako wa kutoka haumaanishi jangwa halitakuwa mbele yako. Kuna anointing inaitwa Exodus anointing. Huu ni upako Mungu anaachilia pale ambapo mtu anakuwa kwenye vifungo na sasa anataka atoke. Tunapoomba, unapozisikia nguvu za Mungu, ile ni Exodus, upako wa kutoka. Umetoka kwanza kwenye vifungo, haimaanishi kule mbele hakuna jangwa. Hapa wana wa Misri wamepigwa vizuri mpaka wanasema jamani, watoeni haraka, maana tumefiwa na wanyama, tumefiwa na watoto. Sasa tunapoelekea tunakwenda kufa wote. Watoeni, watoeni. Ukienda mstari wa 36 utaona Biblia inasema Mungu akawapa wana wa Israeli kuwa favored. Wakaenda tena kwa Wamisri hao waliokuwa maadui, wakawaambia tunataka fedha, tunataka unga, tunataka dhahabu. Wale wa Misri kwa kutetemeka wakatoa fedha, wakatoa dhahabu, wakawaambia bye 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 bye, ondoka ondoka, tunajua kabisa kukufunga wewe ndio sababu ya sisi kufilisika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi haya ulioingia, watu wanaofanya vita na wewe wanakwenda kufilisika. Watu wanaofanya vita na maisha yako wanakwenda kudondoka. Upako huu wa kutoka usikudanganye. Upako wa kutoka unataka upako wa kufika pia. Exodus anointing ni ya kutoka Misri, kutoka Gosheni kuingia kwenye jangwa na kuelekea Kanani. Tunapopita Kanani, acha miungu yote mizito, acha, futa namba za simu za baadhi ya watu, futa baadhi ya ndugu ambao unajua kabisa hawa ni watu ambao wakiujua udhaifu wangu wanautumia kinyume na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tumewashikilia na tunasema kabisa huyu utaendelea kumbeba maana ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, ni mtu wa karibu, lakini ndio sababu ya wewe kuendelea kurudi nyuma. Mungu anataka tukawache, maana we are going to the promised land of Canaan. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nisomee mstari wa 36. Wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka wa Misri nyara. Wakawateka nyara kwa maana gani? Hawakutoka nao wakaenda nao jangwani, hapana. Waliwateka nyara kwa maana kwamba kila ambacho walikitaka wa Misri walitoa pasipo kufikiria, ndio maana yake. Maana hawakutoka na Misri hata mmoja. Anasema Bwana akawapa tena nyara, akawatekea nyara maadui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Mwovu anayefanya vita na wewe anapambana sana usijue namna anavyokushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anafanya vita, ndio maana kuna watu wanasema hivi fulani ndo anaweza kuwa ananiloga kweli, mbona ananipenda, ananileteaga juisi. Umeshushwa thamani uhai wako na juisi, kwa sababu unapenda kijoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo wa kijoti ndio umeweza kukamatwa. Kwa sababu unapenda ile ice cream ya ukwaju na umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Unahisi umekuja kwenye maombi, Mungu amemleta kwenye macho papo, unasema hapana, hawezi kuwa yeye, kwa sababu ya 500. Mtakatifu wa Mungu, shetani anaachilia maarifa yake, na maarifa yake sio magumu kuyapata, kwa sababu hayana vita. Funga za shetani na funga za Mungu haziwezi kuwa sawa. Ndio maana mchawi akifunga ili akufunge wewe, anaweza asinywe maji siku 3, kwa sababu funga zake hazipingwi. Funga zetu zinakuwa zina upinzani, kwa sababu kwanza mwili unaanza kukupinga, pili shetani anaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini funga za kuzimu hazina shida. Ndio maana tunasikia kuna mtu kafunga 7, anakunywa maji, anaenda anarudi, anakuja kanisani, anafanya 1 Yesu apewe sifa, kwa sababu funga zile za kipepo, funga za Mungu zinakuwaga zina vita, funga za Mungu zinakuwaga zina mshike mshike. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yes, kuna wachawi wamefunga siku nyingi tu, wanafunga, wanatudanganya, wanakuja na maji, wanatoka, wanaingia, lakini intentions ni za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu 40 walifunga ili wamuue Paulo. Sio kila anayefunga anafunga kwa jema. Watu wanaume 40 walijiapiza wakasema hatuli hatunywi mpaka tumuue Paulo. Mjomba wa Paulo akasikia, akaenda kwa jemedari akamwambia nina neno. Akamwambia una neno gani? Akamwambia nimewasikia watu wanataka kumuua mfungwa uliyemweka ngomeni. Sasa wewe ndio utaingia kwenye matatizo, maana yule mfungwa mwenyewe hatujamuelewa. Na huko wewe anayesema ni mjomba wake Paulo. Anasema tukimsimamisha huku anasema ni Mwebrania, tukimsimamisha huku anasema ni Muitalia. Sasa wewe unajua shida ya kumuua Muitalia ilivyo, ole wako. Jemedari anasema hapana, hapana, siwezi nikaacha Muitalia akafa kwenye mikono yangu. Biblia inasema akatoa askari 470. Nimepatia mtumishi wa Mungu askari 470. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa askari 470 ili waongozane na yule mfungwa. Watu 40 walifunga. Amina. Sio kila anayefunga na kuomba anafunga kwa mema. Amina. Sio kila ambaye tunamuona anaomba anaomba kwa mema. Sio kila uliyeanza naye unaweza kuendelea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameitwa kwenye maisha yako kujenga na wewe msingi wa primary, utakapoenda nao secondary watakuvuruga. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoenda nao to the second level watakuvuruga. Kuna kitu Mungu anataka ukafahamu ili ujue nani wa kumwacha primary ili usifike naye sekondari akakuletea utoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu tunavijenga na vitaanza kwenda msingi mpaka msingi mpaka hatua mpaka kufika juu kumalizika. Mungu anataka ukawe na ufahamu wa tofauti. Leo nimeweka msingi wa hili somo litakuwa endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo la ufahamu kwa kipindi kirefu, na hili somo likakubadilisha namna unavyoomba. Naomba kila mmoja akaombe kupitia Waefeso 1:18 mwezi mzima huu. Umeshaiandika, naona unairudia tena. Mwezi mzima tutaomba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, roho ya ufunuo, roho ya hekima, roho ya ufahamu. Kuna watu watakuwa wanaongea, Mungu anakuambia usijibu, kwa sababu baada ya kishaondoka nitakufunulia alichokuwa anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuja Jumatatu kwenye maombi mnaweza mkapunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tulikuwa ukifika tu hapa Roho Mtakatifu ananifunulia na wewe ni shahidi, si ndio? Ile roho sio tu kwa manabii jamani, ili kanisa lote. Biblia inasema kama alivyokuwa ndivyo alivyo watu wake. Kila mtu humu ndani atakuwa anaona hivyo hivyo. Amina. Watu wakikanyaga tu kwenye duka lako unajua kama amekuja kununua ama amekuja kuondoka na neema ya mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna wachomoaji wachawi katikati ya kanisa kwa sababu ya roho ya ufahamu. Roho ya ufunuo inatuambia huyu sio muumini. Kwenye kanisa kuna washirika na washirikina. Kwenye kanisa kuna kondoo na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguruwe utamuosha, utamweka lulu puani, akitoka ataenda kwenye matope. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo mpaka kwenye biashara, mpaka kwenye ndugu, mpaka kwenye marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Tusimame tunapoenda kuombea ufahamu. Na kama kuna ngome yoyote iko kinyume na ufahamu wako, Mungu anaidondosha leo. Nitoe tangazo hili siku ya amfanye Bwana Mwokozi na kiongozi wa maisha yake. Upo katikati yetu na haujaokoka, nikwambie uamsho umekuja. Uamsho ni sasa. Kuna nguvu za Mungu zimeachiliwa Tanzania nyingi, saa hizi naziona, na hizo nguvu zinawatafuta watu. Biblia inasema giza litaitanda nchi na nuru itamzukia mtu mmoja. Huyo mtu namuona ibadani leo. Nyumbani kuna uchawi mwingi, kuna uchawi kwenye familia. Nyumbani kuna ulozi, nyumbani kuna watu wanaroga, kuna shirki nyingi. Naona nyumba ya namna hiyo. Ribokori anderibosita manderibokori. Kuna mtu naona nyumbani kwao kuna uchawi mwingi, kuna roho za kichawi. Wakati naongoza hii sala ya toba, mwambie tu Yesu karibu ndani yangu. Kuna nguvu zitashuka ndani yako sio za kawaida. Ninaona kibuyu kinazunguka na kote kuna mtu amefungamanishwa mfumo wa kufa.
Na wake za watu kwenye hiyo familia. Haya, katika jina la Yesu, kama umeme. Kuna watu wanapotezewa muda. Kuna watu wanapotezewa muda. Kuna watu wanapotezewa muda, watu watatu. Rikashaka. Kwenye mifumo, mfumo wa yule Mungu wa herufi ndogo wa dunia hii, yule pepo Baphomet aliyekamata mfumo wa dunia, ninatuma radi ya moto, ninatuma radi ya moto. Kama umeme, nasema kama umeme. Ninasikia mifumo ya kuzimu inatandikwa radi, ninapiga radi kwenye ile dunia iliyoshika, ninapiga radi za moto, ninapiga radi za moto. Wapo nawasikia waliokutia katika mfumo wa kuzimu, wakasema hautawaza, wakasema hautawaza. Kuna mama anakufuatilia kupitia mfumo, aliondoa ndugu yako kupitia mfumo. Pale anapokungoja anapiga radi ya moto, pale aliposimama anapiga radi ya moto, ninatandika radi ya moto. Kwenye mfumo wa kichawi, kwenye ardhi, kwenye mfumo wa kichawi pale ofisini, katikati ya ile jengo, ninapiga radi za moto, ninapiga radi za moto. Yesu yupo hapa. Kuna ramakaira ndarabakuria kandarabasikiri ndarabakuria kakakakakaka. Kuna watu kwao kuna mfumo wa mizimu, lakini yeye ameitwa kwenye utumishi, utumishi wa kinabii, utumishi wa kuona maono, lakini mizimu inakamata utumishi wake. Ninatuma radi ya moto kwenye kichwa hicho, kichwa kinachogonga, hicho kichwa kinachogonga. Yes, wanakuzuia kimizimu, wanakuzuia kimizimu. Toka umeanza kufuatilia swala la mizimu, kuna vitu unaviona kama viko sawa, kuna homa zinakuja, kuna vitu vinakuja, kuna wanaume wanawaona wanakuja, kuna watu wanakufuata, watu ambao waelewi inakuwaje mtu kama huyu ananifuata ananiambia maneno kama haya. Haya, radi zianze kupiga, radi zianze kupiga, radi za moto zipige kanisa zima, radi za moto zipige kwenye kila kichwa, kwenye kila kichwa, kwenye kila kichwa. Mfumo wa kichawi, mfumo wa kichawi pale nyuma, pale nyuma, kama umeme, kama umeme. Kuna mfumo wa kichawi kwenye familia. Kwenye familia kuna mama mmoja, kuna mtu pale wa kike ambaye anafunga wengine, anasema huyu ana kipawa kikubwa, akiwa mchawi kama mimi nitafanikiwa sana, ukoo utafanikiwa. Katika uchawi tutawafunga wote. Wanataka kukamata kwa kuwa na jicho la rohoni, wanasema na wewe ukishika vitu vyao watakamata ukoo mzima. Haya, anapiga radi za moto, radi za moto, radi za moto, radi za moto, radi za moto zipige, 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 radi za moto. Yes. Yes, fungua moyo, kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu anafungwa na mama, binti mmoja, mama Ramasai Nangara Rika, mtu ana miaka 44. Huyo mtu anayekufunga na umri wa miaka 44 anafanya vita na wewe kila siku, anafanya vita na wewe kila siku, anafanya vita na wewe kila siku. Lakini leo Mungu ananiambia ndio mwisho wake. Ninatuma radi ya moto kwenye utosi wako, ninatuma radi ya moto kwenye utosi wako, ninatuma radi ya moto kwenye utosi wako, ninatuma radi ya moto. Pinduka, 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 pinduka. Yakama, yaka sakama, yaka, yaka kakaka, ya, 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 yaka kaka, ya, yaka, yaka kaka, yaka, yaka kaka, yaka raba, ya, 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 ya. Kuna mtu anafungwa. Rika rika kaka kaka rika rika.
Rikandorobosika, rikandoroboshata. Wanazuia wewe kupata mimba. Hiyo roho inayozuia wewe kupata mimba, hiyo roho iliyotumwa kwa mume wako inayozuia wewe kupata mimba, hiyo roho iliyopita kwa mume inazuia usipate mimba. Ninatuma radi ya moto ipige kwenye tumbo, ninatuma radi ya moto ipige kwenye kile kitovu, ninatuma radi ya moto mpaka kwenye masale, yale masale pale alipofunga kitovu chako. Rika rika kaya. Naona kiti cha enzi cha familia, naona kiti cha machifu. Ninatuma radi kwenye kiti cha machifu. Hicho kiti cha machifu kinasema wazao wa kike wa hili kabila, hilo wazao wa kike wa hili kabila wazalie nyumbani, wakae na waume kidogo, lakini wasiolewe. Hicho kiti cha enzi kimewakusanya mabinti wote, kimewafunga kitu kichwani, wamekaa pale, wamevaa kaniki nyeusi. Mabinti wanaambiwa mtazaa, lakini hamtaolewa. Haya, napiga radi za moto kule, wadada waachie. Napiga radi za moto kule, wadada waachie. Napiga radi za moto kule, wadada waachie. Napiga radi za moto, wadada waachie. Roho shandala koria, indala shandala koria. Yoyote aliyesema wasichana kwenye hii familia hawataolewa. Ninamwona chifu amekaa kwenye kiti, alafu chini wadada wamejiassemble wengi, anawachagua yupi mke wake, yupi mke wake, akiwalala kule kwenye ulimwengu wa roho. Huku wewe usiku unatokewa na majini mahaba, unaamka umechoka, unaamka unakasirika, unaamka una shida sana. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mmepangwa, anawatumia anavyotaka. Ninatuma malaika mpaka kule sasa katika ulimwengu wa roho, anawafungulia wale mateka, anawafungulia wale mateka. Ninamwona yule mkuu wa giza anachinjwa, ninamwona yule mzimu anachinjwa, ninamwona yule pepo anachinjwa, anatandikwa kwa moto, anatandikwa kwa moto, anatandikwa kwa moto, anatandikwa kwa moto. Na kwa njia kanisa, natuma moto mara saba, natuma moto kanisa zima, natuma radi za moto, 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 likatandike wachawi, likatandike wachawi, napiga wachawi wa kiroho magharibi, natandika wachawi wa kiroho magharibi, natandika wote, napiga radi za moto, wakapigwe sasa, wakapigwe sasa, wakatandikwe mpaka baharini katika jina la Yesu. Yes. Haya, ardhi ya mahali hapa iwe moto sasa. Ardhi ya mahali hapa iwe moto mara saba. Ardhi ya mahali hapa iwe moto sasa. Walioingia kwenye mwili wako, mtu ndani ya mtu, mtu ndani ya mtu, na kupiga mshale wa moto kwenye kile kiti, na kupiga mshale wa moto kwenye kile kiti, na kupiga mshale wa moto kwa yule binti uliyekamata, yule binti uliyekamata, yule binti, ninatuma mishale ya moto, ninapiga mishale ya moto. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, aliyokamata. Haya, safiri Rakasata ya Rakasata ya
Kwa damu ya Yesu.
Pale Arusha, ule mkoa wa kaskazini, yule binti anayetakiwa kufungua ukoo mzima, wanayemfunga wafanyakazi wenzake pale, ninatuma nafika kama umeme, kila mtu kamata hizo radi, kamata zitengeneze, zizidi kuzaliwa, zizidi kuzaliwa radi za moto. Kuna mtu wakati anazirusha, ukitoka kwenye ibada kuna simu utapigiwa, utaambiwa fulani amedondoka. Kuna wafanyakazi wanakuchekea, lakini kumbe wanaloga. Hiyo radi uliyokamata, yule mama anayekuchekea, anayekushirikisha mambo yake,